Nena. Unaona?
Unaiwekelea hivyo.
Good.
Captain, nimekupatia sekunde 2 uweke pesa kwa hii simu nitume nyumbani.
Sasa wewe, si nimedhani hii maneno imemalizikia nyumbani.
Kumalizia maneno nyumbani, Captain, kutuma pesa, kila mtu akuwe seto na mimi nitulie.
Watu nyumbani wako sawa.
Wako sawa, wewe ndio unawarisha.
Shopkeeper.
We, hiyo ni jina gani unaniita? Umeona hapo nje kumeandikwa General Store hapa.
Sawa basi baba duka.
Eh, afadhali hiyo.
Eh?
Niambie lakini.
Unasemaje?
Itakuwaje?
Naona biashara iko sambamba eh?
By the way, si mbaya.
Umeuzauza?
Ah, siwezi complain kama asubuhi nimeuza hizi sisi za choo tatu.
Sisi za choo tatu. Kwa familia moja.
Tatu moja. Ah, familia moja watanunuaje sisi tatu?
Na Mzalendo watu wanakula. Umeuza choo tatu eh, watu wana dishi mbaya hapa.
Umekuja kuleta utani hapa kwa shop yangu.
Alafu kwani ma sales ladies wako wako wapi? Unajua nilikuwa nangoja kukaribishwa na warembo nini nini. Yaani ni feel at home. Unajua ile nimeingia mpaka ni feel
Oh, kwa hivyo hata hujakuja kuniona, umekuja kucheki hao ma sales ladies wangu.
Ah, lazima nishughulikie kila mtu.
Eh.
Eh.
Unashughulia kila mtu kama nani?
Si unajua baba. Eh? Otherwise uko fiti?
Uko fiti? Kabisa.
Eh, hiyo ni poa, hiyo ni poa, hiyo ni poa.
Itakuwaje sasa?
Sasa, nilikuwa nimekam ku shop pia mimi.
Wacha kunichekesha. Wewe ukiangalia hapa kuna kitu unaweza afford.
Yaani unaona siwezi afford kitu hapa.
Wewe pengine ukuje window shopping, hakuna kitu.
Hapa nikinunua kitu na kugai change mpaka nakwambia keep change.
Wewe uambie mtu keep change.
Yenyewe acha nisikudanganye. Mimi nirudishiane change mimi.
Eh, solo, si unakuwa na maneno.
Kitu unaweza keep ni keep on dreaming. Ati keep change, keep change nini?
Ehe.
Na alafu nikuulize, najua story za account sasa, eh? Na venye hesabu mtu wangu uko chini. Venye umechapa hesabu Teddy 1 plus 1 ilikukataa.
Kwani kazi ya calculator ni gani?
Calculator, ai Teddy. Unatumia calculator na watu, eh? Tuko hapa tunaweza kusaidia kutafuta.
Na umeanza kutafuta job sasa.
Siwezi mind.
Job sasa lakini iko chini. Job iko chini, hizi vitu zote nadaiwa bado. Kuna vitu nimechukua, kuna loan nimechukua kwa mzae na nimrudishie bado. Unajua do yangu haikutosha. Na mimi wacha nikwambie kitu moja, hii job yangu ikishika, hata loan nitakupatia.
Eh, Teddy, na siku hizi unajidai kama bank eh? Sasa kuna shida niko nayo kiasi tu. Nilikuwa nataka kunisaidia na tao 2. Alafu by next week, wiki ya kwanza itakuwa ishaingia kwa mfuko yako.
Unaona ile mlango?
Hmm?
Unaona ile mlango?
Eh, nikaichukua kwa hiyo mlango.
Enda huko nje kwa mlango, acha kuniharibia kazi bana.
Eh.
Nakuja kunitoanisha hapa.
First of all, I would like to welcome all of you to the governor's office. This is a very free office. So mjisikie mkiwa nyumbani lakini ofisini. Sawa sawa. Msiwe na wasiwasi manake everything has been catered for. From refreshments, we have some few bitings, and at the end of the day, we have lunch. Sawa sawa. So I would like us to introduce ourselves so that we don't look like strangers around. Maybe we could start with Zen.
Hello, everyone. I'm Zena, the governor's PA.
And I am Mr. Maboke, the CEO of Viwanda Holdings.
Your Excellency, ladies and gentlemen, I am Kissinger and also an investor in several companies.
Okay.
Yes.
I'm Alice, businesswoman, Mzalendo best philanthropist.
Okay.
And I am Mr. Adams, Executive Chairman, Adams Investment.
Well, moving swiftly to our first agenda of the day. And let me confess, I am always happy to host investors in my office. Because according to me, investors are the backbone of Mzalendo's economy. So because of that, before tuendelee, ningependa sana kujua kama there is anybody with any issue, any burning issue, ndio tuweze kusonga vizuri mbele. Anybody can go on first.
Yes, we have a lot of issues. Hata sijui nianzie wapi. First, corruption. Slow processing of documents. Many procedures. Mzalendo is a bad county to invest in.
Thank you very much for your sentiments. So kuna mwingine ambaye ana Ana shida?
Your Excellency, I think it's good to be frank and fair. Sisi hatuna shida. Alice peke yake ndiye anaonanga sita kwa Mzalendo County. Na mimi hata nashangaa, Your Excellency, huyu mama anakaa kaunti gani? Sina. Huyu mama anakaa kaunti gani? I think kuna kaunti ambayo imetuibia chini.
Sawa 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 sawa. It seems like hakuna mtu mwingine ambaye ako na issue. Mr. Adams, do you have any issue?
Well, on my part, I think I'm okay. I don't think I have any issue concerning the county.
Okay. And Mr. Maboke?
Ah, mimi niko sawa, Governor. In fact, I should congratulate you for the good work you're doing for our county. Huh?
Ndio maana walinichagua mimi specifically. Walijua kwamba mimi nitafanya kazi. We can move on to our second agenda because nobody has an issue.
No, I've raised very serious issues here. Why are you people ignoring them?
Alice, nobody has ignored you. You see, the issues you have raised, those are what we call personal issues. Hakuna kitu tunaweza changia hapo. Your Excellency, kuna mambo muhimu ambayo tunaweza zungumzia.
Yes, we can move on to the second agenda.
Muone. Ati sasa anajifanya anajua kutumia kompyuta.
No, I know how to kutumia kompyuta. Angalia, si ni Windows nimefungua hii. Hii ni Windows. Ukiangalia hii ni Word, hii ni PowerPoint. Ninaendelea kufungua. Unajua najua mpaka kuweka na virus.
Hiyo ya virus naamini. Sababu sana amekuwa akicomplain wewe unamwekea mavirus kwa kompyuta yake.
No, najua unajua unajifanya fanya hapa na hata hujui kuita kompyuta. Mimi najua.
Aisemangu hivyo inaitwa kompyuta. Kompyuta.
Sawa, njoo hiyo story, enda nilete chai.
Hakuna chai, chai imeisha.
Kaduru, umeanza tabia yako ya kupelekana na chai nyumbani ya chai ya huku ofisini.
We, nilimbandilika. Ni wase wengine wako huko hivyo kwa kile kinyumba kia meeting kikubwa. Wanakunywa chai.
Hao ni watu muhimu, hao ni investors. Wamekuja hapa muhimu, important meeting.
Basi kama hao ni investors au ni investors fake. Sababu kuna vile naekea mtu mmoja chai, nikienda kwa mwingine, nikienda kufika kwa watano, mwingine mwenye niliwekewa kwanza anataka tena nimwekee chai nyingine.
No, but unajua Aris anajua. Aris ni mjanja sana jinsi ya kustress watu. Unajua Aris ndio anakunywa hiyo chai yote hiyo.
Aris hata sinda yake sio chai sana. Anakula sukari mbaya sana, ni kama atakufa.
Ah, ni penye ampatie kitu ya kuteremsha nayo hiyo chai kama maandazi na keki. Ndio maana ana compensate na sukari.
Oh. Eh.
Lakini wacha nikwambie kitu moja. Hawa watu usiwapikie chai tamu, ndio maana wanakunja kunja hapa. Wapikie chai mbaya. Ndio kama ile unanipikianga nyumbani.
Hapana, mimi siwezi pikia watu chai mbaya. Unajua mimi si shinda sio yangu, eh? I can't, siwezi njihelp. Yaani ni mimi tu, ni kitu tu iko ndani yangu tu inapika napika tu chai mzuri.
Mimi nakuambia pika chai mbaya. Ukipika chai mbaya hautasumbuliwa hapa.
Ai, hapana. Kapteni, wacha nikuambie kitu moja. Unajua unafanyianga mtu kitu kulingana na vile unambeba. Kama investors sasa kama ni fake na wapea heshima. Unaona, wewe mtu kama wewe na kudharau, wewe sikuoni kama mtu wa maana. Nitakupikia chai vile nataka.
Na hiyo ni idea kali sana. Hiyo idea hiyo. Sijui ni nini umeanza kutumia siku hizi unatoa idea kali kali.
Mimi ndio ule msee.
Habari ya vijana?
Ah, mzuri.
Oh, salama sana. Naweza wasaidiaje customer?
Habari ya biashara?
Biashara si mbaya customer.
Biashara ni ya nani?
Si biashara ni yangu, kwani tena kuna shida gani?
Unatuangalia aje? Unajua sisi ni akina nani?
Angel Gabriel. Si uniambiane akina nani? Eh? Sasa tutajuaje?
Umeona venyewe rasta inaongea? Umeona venyewe rasta inaongea afisa?
Afisa, hii rasta tunaweka ndani.
Tutakuweka ndani kijana.
Ati ndani kwani amefanya nini?
Tutajulia mbele.
Ah.
Kijana, unajua sisi ni akina nani?
Tumeambia sisi kwani nyinyi kina nani? Wewe unajua sisi ni kina nani?
Wewe unajua sisi ni akina nani kwanza?
Wewe unajua sisi ni kina nani?
Wewe unajua mimi ni mzito aje?
Tumalize hii zoli musikie. Sisi ni afisa wa Kanjo.
Na tutawapeleka mbele. Unapata?
Kwa hivyo kuna shida gani?
Mmeregister hii duka yenu?
Of course, yes, tafunguaje biashara kazi sijaregister?
Certificate iko wapi?
Iko wapi?
Hebu wapatie
Wapi certificate?
Hebu leta.
Shikeni, this is very legal.
Nyamaza.
Sasa vijana, hii mmejitengenezea ama iko mahali mnatengenezewa hii?
We boss.
Hiyo kitu ni original, nilikuja mkanipatia kwa ofisi zenyu.
So unajaribu kusema sisi ni criminal?
Sijui kama nyinyi ni macriminal, mimi sijasema kitu kama hiyo, lakini hii certificate nilipata kwa ofisi yenyu bana.
Mare, komare, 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 mare, komare.
We. Ah!
Madam, mare, komare.
Eh, eh, eh. Ai, kelele mingi ya nini?
Si kelele madam.
Eh.
Unajua?
Isitugonge.
Unajua ikipunguza sauti atasema mimi ni mwizi. Mare komare.
Warinyamaza.
Mare komare.
Simama hapa. Unafikiri ni chumba yako?
Weka chini hii. Mare komare madam, sema mare.
Warinyamaza ya bara nyumbani yako.
Najua si kwangu ni mare komare mare.
Eh. Alafu kelele mingi ya nini?
Si kelele madam, hii ndio volume ya kazi.
Well, to our last agenda. We as the county government of Mzalendo would like to hear what kind of investments you would like to put up in Mzalendo.
Naonelea ni vizuri tuanzishe kiwanda ya kusaga unga. We can call it hata unga tamtam. We export it to other counties. I'm sure, Your Excellency, it can generate some revenue.
That's a good idea. In fact, our leading consumer will be Bungoma County.
Speaking of that, we should add a spice of spaghetti.
Yeah. Yeah.
Ili pia ndio tutarget Wabukusu.
Bwana Kissinger, wewe kuna kitu wewe unafikiria apart from food?
Chakula ndio inafanya unapanua mdomo hivyo mpaka inzi inaweza ingilia mdomo ukiongelesha gavana.
Actually na support hiyo idea ya Kissinger. Unajua wana Mzalendo wakishiba wataweza kufanya kazi vizuri. Kwa hivyo maendeleo ya Mzalendo County itasonga mbele.
Yes, I touch Sena's decision.
Okay. I think it is a good idea. Sasa. Any other proposal?
Mi naonelea tufungue kiwanda cha nguruwe.
Oh, so you're also thinking about food?
But it's a good idea. You see, inaweza tumika kama kitoweo ama stew ikiandamana na unga tafuta.
Oh, for your unga tamtam. Ah, Kissinger, you're a genius. I didn't know.
Thank you, Maboke, naturally.
Okay.
Naona tukifungua hii kiwanda ya nguruwe, we are going to encourage farmers ili waweze kuweka pigs and there is already a market. Eh? Tutauza canned meat, tutauza smokies and not forgetting the pork.
That's a good idea right there. And we could also... Sorry for that interruption. As I was saying, tunaweza create awareness kwa wakulima ili waweze pia nao kulima mahindi ndio nguruwe wapate chakula. Si ndio? You understand what I'm saying, eh?
Yes.
Yes.
I've acquired a 20-acre land na nimeemploy 20 young men on the farm. Bwana Gavana, ningependelea kama utaweza kututafutia market on the same.
Alice, hata sisi mimi nimefuga nguruwe, Maboke, Sena, watu wako na nguruwe and we are not talking.
Kissinger, please, let's be serious tafadhali.
No, you see, Your Excellency.
No, Kissinger, let's be serious.
Okay, Your Excellency, what I was saying.
God, Kissinger.
Uoga yangu, Your Excellency, ni watu wafanye demonstration wakitumia nguruwe vile walifanyia wabunge.
Ah, nguruwe ni wanyama wachafu sana. Mzalendo County itakuwa county ya uchafu mwingi sana.
Why are you people focusing on the negative only?
You see, Your Excellency, as much as the idea is good, let us also look at the other side of the fence.
Sorry, point of correction is the other side of the coin.
Then I know what I'm talking. I mean, let us look at the cup, but now let us look at the cup when it is full.
Wrong again. It's a cup half full, half empty.
Half empty.
It's okay, hiyo kisungu ilikuja na meli. Your Excellency, kitu ambayo nataka tuelewe hapa ni kwamba kaunti yetu tafadhali isijulikane kama kaunti ya harufu mbaya.
We just need to create good policies for the rearing of pigs. Sasa mikakati mizuri ikiwa, basi pia maendeleo inakuja vizuri. Sawa sawa. Tukiwa na hiyo mikakati mizuri, nakwambia hakuna hizi shida ambazo tunazungumzia, eh?
Zitakuwa zote zimetoweka. Tuko pamoja? Yeah. We do not issue fake certificates. This is fake.
Nini?
Huwezi ona hata karatasi yenyewe ni nyepesi.
Nyepesi aje? Kwani mimi nitachukua karatasi yenye kwa ratili nijue grams ngapi?
Ha?
Wewe hiyo ofisi ya Kanjo ulienda ni fake.
Hmm?
Nasikia? Na tutapatana mbele.
Uniweke ndani kama nimefanya nini?
Tutawaweka ndani.
Ati wa ndani.
Kwa sababu nimefanya nini?
Tutawaweka ndani. Hebu amkeni twende.
Wewe unajua ubaya wenu hamjui mna deal na nani?
Wacha nikwambie kijana, tumendili na vijana wengi kama nyinyi.
Hii si kesi ya kwanza tunadili nayo.
Umesikia? Si ya kwanza.
Achana nayo.
Sasa nikuonyeshe hii maneno.
Hiyo chukua hiyo. Chukua hiyo.
Haya, kamata hiyo
Nini sasa?
Amka yeye.
pia, kamata hiyo.
Chukua yeye mara moja.
Ni nini sasa?
Kamata hiyo, kamata hiyo.
Ni nini mnanishikia nini?
Sasa si tumeachilia, atalipa zake na zako pia.
Na zote pamoja.
Ha?
Mbona mnakuja kuniharasi kwa ofisi yangu?
Sikiza kijana, nyamaza.
Ah, beba beba mtu bana.
Hebu niwacheni pole pole.
Nyamaza kimya.
Mimi sijafanya makosa yoyote.
Sikiza. Sikiza. Hii maneno tunaweza maliza hapa sasa. Afisa, ambie.
Sasa sikia, iko hivi eh? Hmm? Sisi tukikushika tutakupeleka kwa koti. Badala ya kwenda kutoa kwa koti na tunaona wewe ni kijana unajaribu kujijenga kimaisha, eh? Huko kwa koti utalipishwa shilingi 50,000. Lakini sisi tunataka tu shilingi 20,000 peke yake.
Peke yake. Hatutaki pesa yote.
Ati shilingi ngapi?
Shilingi
20,000 peke yake.
Hii January na hii jua yote January juu 20,000 itoke wapi?
Okay.
afisa,
Sawa sawa. Kama huwezi toa hiyo 20,000, twende utatoa huko koti nini 50,000,
utatoa huko
Ah, mimi
tuone kama mvua itakuwa
mbele.
hakuna pale naenda.
imenyesha.
Ah, utatoka.
Tuone mvua kama itakuwa imenyesha.
Mimi hakuna pale mnanipeleka.
Twende. Afisa, toa yeye twende.
Tunabeba yeye. Kuja twende.
Twende.
Ni nini sasa? Si mimi nakwambia mimi hakuna pale mnanipeleka.
Tunaenda.
Nyamaza kimya, twende.
Nyie mjui mna mess na nani?
Haije. Nikusaidie na nini?
Mimi nakuletea mali hapa.
Mhm.
Mali, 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 mare kwa mare, mare kwa mare.
Ah. Mimi bana elewa kitu.
Wewe unanipea mali na mimi nakupea mali, yani tunabadilishana mali.
Nani imeambia wewe mimi iko mali?
Si hivyo unamaanisha?
Eh.
Mimi hapa nimekuletea mali na wewe unanitafutia mali, tunabadilishana mare kwa mare.
Uh-huh. Ah, si ingesema namna hii.
Si nimesema hivyo?
Aije, sasa anauza nini?
Eh. Wewe.
Nini?
Wewe hii itakufaa kabisa.
Hata sisi napenda marashi.
Ndio hiyo sinajua.
Ananuka mzuri.
Hiyo.
Ngapi?
Ah, hiyo 200 tu.
Warwacha. Mimi iko 100.
Unajua hiyo ukipiga hivi utembee kila mtu ageuka geuka.
Nani amesema nataka mtu naangalia mimi? Nani amesema?
Ah, si hivyo namaanisha madam eh. Hiyo inakufaa wewe kabisa.
Kama marashi yako anafanya mimi naangaliwa, chukua bana toka.
Ah, sijasema hivyo, wewe fanya hivi, fikisha 200.
Bana chukua 100.
Kama wewe chukua hii na hiyo bei.
Gani?
Hiyo itafaa wewe na hiyo bei ya
Uff. Uff, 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 uff.
nini?
Ananuka kama ugali amechomeka.
Hiyo ndio inakaribia bei yako. Fanya hivi. Ongeza, leta hiyo 100.
Mhm.
Alafu ingie kwa nyumba. Unaona hizo viatu zote ambazo hutumii? Zote. Leta viatu zote niletee.
Viatu. Haya basi shika, leta hiyo.
Unaona unashika vitu haraka. Kimbia, leta vitu ambazo hutumii.
Alafu hii ni nini?
Hii.
Anaoga nayo?
Hii unasugua mgongo nayo.
Waraja ibadana. Haya naleta.
Leta viatu ambazo hutumii.
So, unakuja unashtuka Ndure hivyo.
Wewe kwenda huko unasema nasturiwa na wewe ndio ulikuwa umesaa kimbia ukaenda mpaka kwa mlango ya choo.
No, as a man, when you are attacked, you have two options. You attack back or retreat and attack. Mimi nilikuwa nimeenda kwa choo nilete kifagio ndio ni attack.
Enda huko kunjua mbai nao basi yako ni kujichocha.
Wewe wacheni hizi stori zenyu mingi bana. Gathure, mzee ako wapi?
Ako kwa ofisi.
Shida ni nini, Solo?
Kuna ngori. Gathure, kaite mzee.
Ako meeting.
Ni emergency, ndo muite.
Solo. Ni nini mbaya?
Captain, wacha nisikudanganye.
Eh? Eh?
Wameshika Teddy.
Nani ameshika Teddy?
Watu wa Kanjo.
Haya. Unataka kusema mambo si welewele?
Mambo si welewele.
So, ni nini mbaya?
Ngo kuna ngori jo.
Ngori.
Yes. Ameniambia kuna ngori na mambo si welewele, hata sijaelewa.
Eh? What has happened?
Wameshika Teddy.
Ameshikwa na nani?
Watu wa Kanjo.
Alafu
Wanampeleka ndani.
Ati anapelekwa wapi?
Ndani na wale watu wenye si wa welewele.
Ende wite, ambia Zena kwamba I'll be here, I'll be back in a few minutes. Twende, twende, twende.
Twende. Tunaenda penye hakuna welewele.
Umekataa 20,000 peke yake, twende ndani utapewa 50,000.
20,000 gani? Mimi nakwambia hiyo ni
Sikiza. Sikiza kijana, sikiza. Umejifanya mang'aa, si ndio? Umejifanya kujua, si ndio? Tutajulia maneno huko hivyo mbele, hatutaki kusikia kitu yote.
Mimi niko niulize swali moja kabla twende, swali moja tunaulize. Mimi hata sioni gari yenu hapa.
Nyamaza, utaona gari tukiingia ndani ya gari unauliza serikali.
Yaani unauliza serikali majina kama hiyo?
Shida yako iko wapi?
Alafu vitambulisho zenyu ziko wapi?
Wewe ni nani unauliza kama nani?
Unauliza nani ndo uulize maneno kama hiyo?
Utajua gari kama imeingia ndani. Twende. Kimya, kimya,
Hivyo.
Kuna nini?
kimya.
Kuna nini afisa?
Dada ndio hawa.
Yes, afisa. Iko nini?
Siliwaambia hawa watu watatu wawili wamekuja kwa ofisi yangu, hata nasema hii biashara yangu ati sina certificate na sina kitu yoyote, wanasema ni fake, alafu hata wanataka kunichukua 20,000 na nipeleke ndani. Hawa watu
Mheshimiwa.
Kwanza unaona huyu? Hiki kilinipiga kofi, alafu hiki kingine kilifanya nikanyongwa hiki.
Hawa
Aliniangalia tu hivi nikanyongwa. Imagine.
Mheshimiwa Gavana, hao ndio watu wanasumbua, hao ndio watu wanasumbua kaunti yako. Huyu kijana amepatikana hana certificate ilani na tunataka tupeleke mbele ndipo shida kama hizi zisikuwe tena.
gani?
Tafadhali mheshimiwa.
Hakuna kitu kama hiyo.
Mheshimiwa Gavana, sisi ni askari wa Kanjo kama vile alivyokuambia, na tunajaribu kujenga jina ya kaunti yako. Ndio sababu tukashika huyu kijana kwa vile tumerealize hata logo ya hiyo certificate ni fake. Sasa sisi tukasema tumchukue tumweke ndani ndio tusiharibu jina ya kaunti.
Ndani. Kweli.
Ni vizuri sana. Ni vizuri.
Yes.
Actually, I'm in support of whatever you are doing. Sababu lazima tufuate sheria whether wewe ni nani ama nani. Sawa sawa. Na kwa sababu nataka tufuate sheria, tupeleke. Sawa?
Twendeni, twendeni.
Lakini nataka kujua gari yenu iko wapi?
Na ID, ID.
Na ID zenyu zi wapi?
ID zenyu ziko wapi?
Mheshimiwa, unajua mambo ya
Twendeni.
Mheshimiwa Gavana,
ID, mambo ya ID.
Ukweli.
Mheshimiwa Gavana.
Ndio.
This episode of Gavana was filmed at Classic Moldings located at Keliko Complex, Mombasa Road. Classic Moldings, the home of creative interiors.